Linageuka kuwa ni nyumba nzuri. Hilo karai linageuka kuwa ni watoto wazuri. Hilo karai linageuka kuwa heshima kwako. Nakwambia kuna mama wametutesemkia, kuna mama wametutesemkia. Nikiangalia hicho kitu nalia. Mama yangu alikuwa akipigwa na sisi tunakimbia naye, tunalala naye huko nje, tunalala naye kwenye hilo banda la ng'ombe, tunaenda kujificha jikoni na mama, tunalia naye kule jikoni. Anasema kaeni hapo, kaeni hapo. Anatupa sweta yake, yeye anabaki bila sweta, anatufunikia, anatufunikia, tumefukuzwa naye. Unaonaje leo? Ni matokeo ya lile giza la usiku, ni matokeo ya kutulinda, ni matokeo ya yale mapigo na kuona wewe peke yako, na kuona unapopita na watoto wako, na kuona unaponyanyaswa, na kuona unapolia kwa jirani, unaenda kulala kwa jirani, na kuona unapoenda kulala kule kwake, na kuona unapokimbilia kwake, na kuona unapokimbilia kwenye nyumba ya jirani, unasema nipo kwenye fimbo leo, naomba nilale hapa. Nakwambia leo ameamka kivingine, nakwambia leo pakaliki, nimekuja kulala hapa kwako, nililie tu, nisaidie tu leo, wacha nilale hapa leo. Anaenda kulala kwa watu akiwa na kwao, anaenda kulala kwa watu akiwa na kitanda, anaenda kulala kwa watu. Yule mama maskini, yule mama, Bwana amemkumbuka leo, Bwana amemkumbuka leo, Bwana amekukumbuka. Unayelala na watoto wako huko nje, unayekimbizana na watoto wako, Bwana kuone leo, Bwana kuangalie leo. Jesus. Nikikumbuka vitu kama hivi naliaga peke yangu. Hata mtu mwingine akiniuliza unalia nini, hata sisemi. Ninakumbuka tu matokeo ya wazazi wangu, kilichokuja kutokea ni mchungaji amepatikana nyumbani, ni mfanyabiashara amepatikana nyumbani, ni watu wazuri amepatikana nyumbani. Kumbe kuna roho ya mchochezi inampiga mama, kumbe tunajua ni baba, kumbe kuna anayechochea kule nyuma. Na kuona wewe unaenda kutoka na watoto wako, na kuona ni wewe unafuata sasa, na kuona ni wewe na kizazi chako kinatokea sasa. Sikiliza nikwambie kitu. Kuna watu walikuwa ni watoto wazuri, walikuwa wanasaidia watu pale mtaani. Hivi unajua watoto wako waliwasaidia watu fedha, walipoomba zile fedha, kuna watu walienda kuzikanga zile fedha kwenye sufuria, wakazikanga na moto, wakazikanga na moto. Unajifanya unatusaidia, unajifanya unatupatupa hela zenu hapa, hela za mauchawi, hela si wanaziua na zile fedha. Sikia nikwambie, yule mtoto hata sasa hivi kukununulia sukari hawezi. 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 Unajitahidi kusoma, unajitahidi kusomesha, lakini kuna mtu anamuinda ule mtoto wako, hiyo hela ipotee bure, unamsomesha nayo. Ninaongea na mtu anayenisikia hapa leo. Kuna hela inaenda kurudishwa na matokeo katika jina la Yesu. Kuna hela inatoka na matokeo kwa huyo mtoto. Hiyo fedha itapotea bure. Lazima ilete matokeo katika jina la Yesu. Hiyo elimu anasoma itatoa matokeo kwa jina la Yesu. Hebu nione mtu mmoja ambaye aliteseka na baba yake au aliteseka na mama yake kwenye maisha. Hebu simama tu, hata mtu mmoja nitie moyo, mimi nilikuwepo na mimi niko kama wewe, ambaye aliteseka na mama yake mpaka, aliteseka na baba yake mpaka dunia ikajua, dunia ikajua. Niongezee hai sasa, hiyo miezi yako ni mbaya, dunia ikujue leo. Njoo na classmate wako, niko hapa. Njoo na classmate wako, njoo, njoo, njoo. Njoo classmate wako, niko hapa. Uliteseka na mama yako na baba yako, njoo, niko na wewe, mimi classmate wako niko hapa, ambaye tumenyanyaswa duniani mfano hamna. Watu walisema hamna kitu hapa, watu walisema chakani wamekuja. Tukifika kwenye familia ya mtu anasema omba omba wamekuja, tunatukana mpaka tunakoma, tunafedhesha mpaka tunakoma, tunaonekana wabaya, hatuonekani kama ni watu, hatuonekani kama tutafaa kesho, hatuonekani kama vile tumebeba kitu ndani. Wanamtupa Yusufu kwenye shimo, lakini Mungu anamuona waziri mkuu. Oh, nakuona, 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 nakuona mwenzangu, na wewe upo, nakuona na wewe upo. Hawakuamini utakuja kubadilika, hawakuamini utakuja geuza. Oh, nakwambia leo.
Akiona watu wanakuja wema, anakaa, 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 anajificha pale, anajificha pale. Oh, nakwambia mama yako alikuwa na uwezo wa kukukimbia, lakini mama hajakukimbia, baba hajakukimbia. Akienda kwao anaenda na wewe, akifukuzwa anatembea na nyinyi. Oh, shukuru Bwana kwa ajili ya mama yako, shukuru Bwana kwa ajili yake. Mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke ni jeshi kubwa. Alitulinda mpaka leo, alitulisha mpaka leo. Nyosheni mikono yenu juu. Utukufu na heshima vina wewe. Come on Jesus. Mungu, kila mtu asema stahili, wastahili kusifiwa Bwana wa Mungu. Hebu sema utukufu. Utukufu. Kila mtu aseme na heshima havina wewe Bwana Bwana Mungu wastahili, wastahili Bwana Bwana kusifiwa Bwana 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 Mungu. Nyie mliokuja hapa mbele, hebu nizungukeni, mimi classmate wenu, nizungukeni, nizungukeni, nizungukeni. Nilivuka, mimi nimeshavuka, Mungu amenivusha tayari. Ni zamu yenu ya kuvuka sasa, ni zamu yenu sasa kuvuka. Ile mitihani tunaivuka leo, ile mitihani tunaivuka leo. Zile aibu zinavuka, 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 zile aibu zinavuka, zile aibu zinavuka. Yesu, ninawakamatia neema, nawajaza neema, nawafunikia neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo neema ije. Sikia, kuna mtoto wa kiume mama yake amekufa. Kuna mtoto wa kiume mama yake amekufa. Nani? Niongezee hai kidogo kidogo. Mtoto wa kiume ambaye mama yake amekufa. Yuko hapo mtoto? Yuko hapo katikati mtoto wa kiume au wa kike basi ambaye mama yake amekufa akiwa mdogo hivi. Oh God, hallelujah. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili ya mtoto. Ongezeni makofi kabisa huko juu. Bwana Yesu anamfanya kuwa nembo. Baada ya miezi 9, baada ya miezi 9 na kufanya kuwa alama. Tuliza kinanda chako kidogo. Na kufanya kuwa alama duniani. Miezi 9 ijayo, ukisimama na Mungu vizuri, kuna mfadhili analetwa kwako. Atasimama kama mama yako, atasimama kama baba yako, atakutoa kimaisha kila kitu, na maisha yako yataenda kuwa mfano mji huu wa Kiurei. Watu watajua kumtumikia Mungu hakuna hasara. Na kutamkia maneno haya yakatokee sasa katika jina la Yesu Kristo. Nyie wote semeni Bwana Yesu. Anayeongea ni classmate wetu, amesoma darasa kama sisi, ameshashinda. Ni zamu yetu sasa kutunzwa. Bwana Yesu, Omba Bwana, aibu iliyompiga mama yetu, iliyompiga baba yetu, kuna classmate wetu amevuka, anatuambukiza roho ya utajiri. Nyosheni mkono mzuri, ni wapi? Nyosha, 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 nyosha. Sasa utasikia nguvu inashuka juu yako, utasikia nguvu inashuka juu yako. Hiyo nguvu sio ya kimaskini, hiyo ni ya kitajiri, ni ya kitajiri, ni ya kitajiri. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Baba, nataka hiyo mikono, nagusa hiyo mikono. Jenga imani, jenga imani, jenga imani. Hapa mtapata wote, ni wachache ambao wako tayari kuvuna kitu, wako tayari kuvuna kitu. Ni matangazo yanapita, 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 ni matangazo yanapita. Ninakupa, nakupa, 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 nakupa. Naona magari, naona magari yamepaki, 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 yamepaki. Kuna nyumba yenye paving kuanzia barabarani, imebeba hizo paving, imebeba hizo paving. Hiyo barabara ni kubwa, hiyo barabara ni pana. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Unaona kule, unaona kule, unaona watu wanavyopewa hivyo vitu, Bwana anapiga muhuri hivyo vitu, wanapita pita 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 pita, kwa waheshimishe kama mimi ulivyoniheshimisha Bwana, ni zamu yao. Yuko wapi mtoto wake? Hapo hapo Bwana, hapo hapo Bwana. Huyo ni wa nani huyo? Huyo ni wa nani huyo? Huyo ni wa nani huyo? Yesu Kristo. Baba, ninakubariki sana, nakubariki sana, nakubariki sana, nakubariki sana, nakubariki sana. Hebu nipe mkono wako hivi, nipe mkono wako hivi nikubariki, alafu uondoke na wingu kubwa hapa. Nataka nyinyi mliko upande wa juu, nishikeni mkono wangu, nakuruhusu nishikeni. Baba, usiwadhuru, lakini usiwadhuru, usiwadhuru. Hizi ni funguo nawapa Bwana, nawapa funguo. Sasa kuna nguvu itashuka kwenye mkono wangu, hiyo nguvu itawagaia. Ambapo Yesu alisema kuna nguvu imenitoka hapo hapo, hapo hapo. Bwana wapi, wapi, wapi? Iwe kwako katika jina la Yesu, iwe kwako katika jina la Yesu. Kimbia kaketi, nenda kaketi, kaketi. Yes. Wastahili kuabudiwa. Yes. Wastahili kuinuliwa. Kila mtu aseme wastahili kupewa sifa na utukufu. Wastahili sifa. Hebu weka mkono niseme wastahili, sema kwa kumaanisha. Wastahili kuabudiwa. Kuna kitu anafanya. Wastahili kuinuliwa. Come on. Wastahili kupewa sifa na utukufu. Oh, Yesu, wastahili sifa. Ongeza tena vigelegele kwa ajili yako mwenyewe sasa. Kuna mzazi alishawahi kushtakiwa kwa ajili ya ardhi. Mzazi alishtakiwa kwa ajili ya ardhi. Yupo mzazi kama huyo.